Daktari Samia Suluhu Hassan, naomba nichukue fursa hii kukukaribisha sana mkoa wa Mbeya, hususan hapa Mbeya vijijini. Kwa niaba ya wananchi hawa, wagombea wenzangu wa ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi wote wameketi pale, tunakukaribisha sana mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, naitwa Patali Shida Patali, ndiye mteule wa ugombea wa ubunge jimbo la Mbeya vijijini. Mheshimiwa mgombea wa urais, ukiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa unayeongoza vikao vikubwa vya maamuzi, kamati kuu ya halmashauri kuu pamoja na halmashauri kuu taifa, naomba nichukue fursa hii kifupi kukushukuru kwa kuniamini. Mheshimiwa mgombea wa urais, kwa awamu yako nyingine utakaopata urais ambao naamini unaenda kushinda kwa kishindo, Mheshimiwa mgombea, naomba nikuahidi sitakuangusha. Mheshimiwa mgombea wa urais, sisi Mbeya vijijini, jimbo la Mbeya vijijini, hatuna mambo mengi zaidi ya kukupongeza. Wenzangu wamesimama hapo wamekupongeza kwa mambo mengi sana, lakini naomba niongee machache yale ambayo umetutendea Mbeya vijijini. Mheshimiwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, umefanya mambo makubwa sana ya kijamii, ya kimaendeleo. Jimbo la Mbeya vijijini kwenye sekta ya afya, katika kipindi chako cha awamu ya sita, ndani ya miaka 4 tu uliyoipata, Mheshimiwa mgombea wa urais, tumepata zaidi ya bilioni 6 kwenye kutekeleza miradi mbalimbali ya afya. Na hapa Mheshimiwa mgombea wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan, naomba niweke rekodi sawa. Jimbo la Mbeya vijijini tangu kuanzisha kwake mwaka 1984, wilaya hii ya Mbeya vijijini haikuwahi kupata hospitali. Lakini ndani ya miaka yako 4 ambao umetutumikia, tumeanzisha, umeleta fedha za kuanzisha hospitali na sasa inafanya kazi, na ndani ya hiyo hospitali hukusahau wodi la mama na mtoto. CCM oye! Mbalizi hoye! Mheshimiwa mgombea wa urais, umetuletea vituo vya afya vingi 6, na hapa Mbalizi ni mashahidi, tumepata kituo cha afya pamoja na kata ya Swaya ambacho kimekamilika hivi karibuni. Mheshimiwa mgombea wa urais, tumepata vituo vingine vya afya visivyopungua 4, jumla vinakuwa 6, pamoja na zahanati kubwa ambazo ni 10. Mgombea wa urais, hakika wana Mbeya vijijini hawana lolote la kukupa zaidi ya kukulundikia kura nyingi tarehe 29 mwezi Oktoba. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mgombea wa urais, naomba nielezee kidogo kuhusiana na sekta ya maji. Mheshimiwa mgombea wa urais, wenzangu wamesema, lakini kwa kuwa mimi kijana wako niliyesimama hapa nilikuwa huko, naomba nitoe ushuhuda wa uhakika ambao wana Mbeya vijijini watauafiki. Hivi karibuni ndani ya awamu hii ya miaka yako 4 umetuletea huo mradi wa Shongo ambao una bilioni 3.345 ambao umeleta matumaini makubwa na kukata kiu ya mahitaji ya maji kwa wanambalizi. Mbalizi hoye! Lakini pamoja na hilo, mgombea, umetuletea mradi wa bilioni 4.8 unaitwa Ilungu, upo karibu tu hapa, ambao mpaka saizi umesogeza kutoka masaa 8 mpaka 12 ambayo wanambalizi walikuwa wanapata huduma ya maji, sasa imefika 16, masaa 16 mpaka masaa 18. Hawa wana Mbeya vijijini wamesema hawana cha kukupa zaidi ya kujazia kura nyingi sana. Mheshimiwa mgombea wa urais, sisi tunahudumiwa na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya pamoja na wakala wa maji vijijini almaarufu RUWASA. Vijijini, Mheshimiwa mgombea wa urais, umetupa bilioni 8.9 ambazo zote zimeenda kutekeleza miradi ya maji na watu huko wanapata maji kwenye kata mbalimbali. Watakuwa mashahidi Mshewe, Mjele, Masoko, Itawa, Shamwengo, Iyunga, Mbaga. Kote huko Mheshimiwa Rais umepeleka miradi ya maji yenye takribani za bilioni 8.9. Wana Mbalizi, wana Mbeya vijijini, mama tupe nini? Dr. Samia, Daktari Samia.
Mheshimiwa mgombea wa urais, kwa kipindi chako cha miaka 4 hukutuacha mbali kwenye eneo la elimu. Elimu shule za msingi na pamoja na elimu sekondari. Elimu shule za msingi umetupa jumla bilioni 9.3 ambazo Mheshimiwa mgombea wa urais shule mbalimbali zimejengwa, shule mpya. Mathalani hapa Mbeya vijijini tumeanzisha shule 3 za msingi ambazo tayari zimeshaanza kupokea watoto wetu na watoto wetu wanasoma mahala hapo. Lakini ujenzi wa nyumba za walimu ambayo imekuwa changamoto kubwa, lakini tunaiona Mheshimiwa mgombea wa urais ambayo kwa kipindi cha miaka 4 ambayo umehudumu, tunaona changamoto ya upungufu wa nyumba na madarasa zinaenda kupungua. Mheshimiwa mgombea wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwenye upande wa elimu sekondari tumepokea bilioni 13.6. Hakika pesa hizi kihistoria hatukuwahi zipata, lakini tumepata hizi pesa ambazo tumezielekeza kwenye ujenzi wa madarasa shule 26 kwenye kata zote za Mbeya vijijini. Lakini tumeelekeza ujenzi wa maabara za mashule karibia shule 14. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hatuna cha kukulipa zaidi ya mwezi Oktoba kukulundikia kura za heshima. CCM oye! Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Nataka nikwambie jambo moja, 85% ya wananchi wa Mbeya vijijini shughuli yetu ni kilimo. Na kwenye hili eneo la kilimo naomba nitoe tafsiri fasaha ya mambo makubwa uliyoyafanya. Kwanza kabisa, mpaka saizi jumla ya wananchi 110,000 wamesajiliwa kwenye mfumo wa ruzuku katika maana ya kupokea pembejeo za kilimo, mbolea pamoja na mbegu. Wananchi hao wamenufaika kupitia ruzuku ambao umeitoa wewe Mheshimiwa mgombea wa urais. Pamoja na hilo, nataka nikwambie Mbeya vijijini sisi tunazalisha mpaka saizi mahitaji yetu ni 200,000 za chakula, lakini uzalishaji wetu mpaka saizi ni 600,000. Tunazalisha access ya tani 400,000. Na haya yote ni uwezeshaji wa yale ulioyafanya wewe, na ndiyo maana kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 4 ambayo umeisimamia wewe, tunakushukuru sana. Na hawa wana Mbeya vijijini, mimi kama mwakilishi wao wamenituma nikwambie kwamba Oktoba tutawashangaza. CCM oye! Mbeya vijijini hoye! Sisi ndio tunao supply kwa majirani wetu tani zingine 400,000 za chakula kutoka hapa Mbeya vijijini. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na haya yote umeyafanya wewe Mheshimiwa mgombea wa urais, pamoja na mambo mengine waliosema wenzangu, lakini swala la uchumi alikubaki nyuma, kuinua uchumi kupitia fedha ulizotuletea zaidi ya bilioni 3 ambazo Mheshimiwa mgombea wa urais ulituelekeza, uelekeza mamlaka husika zielekeze hizo fedha kwa ajili ya mikopo ya nafuu ile 10% kwa ajili ya makundi maalumu, vijana, akina mama na kundi la walemavu. Na nataka nikwambie leo hii hapa jumla vikundi 171 vimenufaika kupitia hizo pesa. CCM oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nataka niseme jambo moja la mwisho. Hapa sisi tupo mjini, Mheshimiwa Rais. Sisi ni wanufaika namba 1 wa mradi mkubwa, mradi ambao una fedha takribani bilioni 138 ambazo umezitoa, mradi wa barabara 4. Tunasema sisi ni wanufaika kwa sababu barabara hizi zimetupitia hapa. Hata njia uliopita Mheshimiwa mgombea wa urais, utakapopita utakuwa shahidi. Mradi huu pamoja na kwamba umetupa pesa nyingi ambazo zinaenda kubadilisha muonekano kabisa wa hapa Mbalizi, ambapo sisi ndo mji wetu wa kibiashara. Mheshimiwa mgombea wa urais, maelekezo uliyoyatoa ya kujenga barabara ya mchepuo ambayo Mheshimiwa mgombea wa urais ilikuwa changamoto kubwa sana kutokana na ajali zilizokuwa zikitokea mlima Iwambi. Hakika umefanya jambo kubwa sana na Mungu akubariki sana. CCM oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Barabara imejengwa na magari yameshaanza kupita, mtakubaliana na mimi mpaka saa hizi foleni ambazo zilikuwa zikisababishwa na foleni ndefu, ajali zilizokuwa zinatokea zimepungua. Lakini pamoja na hilo, umetoa maelekezo, mkandarasi yuko pale, na leo hii ukiwa unapandisha kuelekea mjini, sababu natambua ratiba yako, utamuona mkandarasi yuko pale kwa ajili ya kuharakisha Lile eneo ambalo wanambalizi walikuwa wakipata ajali nyingi lifanyike marekebisho haraka kupitia huu mradi wa njia nne. Daktari Samia Suluhu Hassan hoye! Mama tupe nini wana Mbeya vijijini? Mwisho kabisa, kitabu cha Nehemia 5 mstari wa 19 inasema, nikumbuke Mungu wangu kwa mema niliyowatendea watu hawa. Na sisi tunasema Mungu akukumbuke kwa mambo makubwa na mema uliotufanyia sisi wana Mbeya vijijini. Mbeya vijijini hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Daktari Samia Suluhu Hassan hoye! Asante sana Mheshimiwa mgombea, nimalizie mambo machache kabisa ambayo kimsingi tusiyaite changamoto. Tunafahamu maendeleo ni kama njaa, ukila leo kesho asubuhi ukiamka njaa inakuuma. Mama yangu ameongea, mji wetu wa Mbalizi ni mji mdogo. Tunaomba ikikupendeza, kwa kuwa michakato hii inaendelea nchi nzima na sehemu nyingi zenye sifa kama tunazofanana nazo sisi, ikikupendeza Mheshimiwa mgombea wa urais, pale ambapo tutakapokuwa tumekupa kura za kishindo, umekaa kwenye kiti, wakati wa kupitia hizi halmashauri, mkono wako usitupite. Mbalizi oye! Tupate mamlaka ya mji kamili. Na muda mwingine tunadhani Mheshimiwa mgombea wa urais hatukutendei haki, kwa sababu ukitazama mji huu wa Mbalizi, ukitazama maendeleo uliyotuletea, na sasa unatuletea barabara nne, tuna uwanja wa ndege karibu, umetuletea viwanda vipo tu hapo bonde la Songwe. Mheshimiwa mgombea wa urais, tunadhani kutupa mji kamili sio tu kwa ajili ya matakwa mengine, lakini ni kwa ajili ya kukutendea wewe haki na kukupa motisha kwa kazi kubwa unayoifanya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini mheshimiwa, ya mwisho kabisa ni miundombinu ambayo hii ina pongezi nyingi sababu umeanza kuitendea kazi. Tuna barabara ya kutokea hapa Mbalizi kuelekea Umalila Shigamba kilomita 52. Mheshimiwa mgombea wa urais, barabara hii imeanza kutekelezwa kwa kilomita 1.2 mpaka sasa. Tunaomba wakati ukifika utuangazie na utusukumie hii barabara ifike mpaka Umalila, kwa sababu kama nilivyosema asilimia 85 ya Mbeya vijijini ni wakulima na wengi wa wakulima wanatokea kutoka kwenye hii barabara. Mheshimiwa mgombea wa urais, pamoja na barabara hiyo tuna barabara nyingine ya Isyonje Kikondo kilomita 22. Tuna taarifa tayari mkandarasi yuko site. Hii barabara inaunganisha kutoka Mbeya vijijini Tembela mpaka Makete. Mkandarasi ameanzia Makete. Ikikupendeza Mheshimiwa mgombea wa urais, kipindi cha mvua kunakuwa kuna kausumbufu wakati wa kusafirisha mazao, hususani wale wananchi wanaoishi kata za Tembela ambao pia ni wakulima. Ikikupendeza, tunaomba utoe maelekezo. Yule mkandarasi aliyeanzia Makete basi wagawanyike, ili kipindi cha mvua aanzie na huku upande wa Kikondo Isyonje, wakutane katikati. Wakati mvua zikianza, zile kilomita zetu 22 ziwe zimepungua na wana Mbeya vijijini wapunguze zile adha walizokuwa wanazipata ndogo ndogo.